Haleluya. Naomba nirejee kwa haraka kwamba akili ni nini. Naomba uandike kama unaandika, maana unajua kila siku naelezea tofauti. Akili ni kipawa kinachowezesha kufikiri. Sasa nimekuja kwa namna hiyo kwa sababu huko mbele tutaangalia juu ya kipawa kinahusikaje na faida za kipawa. Haleluya. Ni kipawa, tunasema ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Acha nirudie tena. Tunaposema akili ambayo ni intelligence, ni kipawa kinachowezesha kufikiri, kuelewa, kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Hapa sasa naongeza kitu ndani yako kwamba ukiwa na akili itakusaidia kutatua matatizo. Ukiwa na akili itakuwezesha kufikiri. Ukiwa na akili itakuwezesha kuelewa. Ukiwa na akili inakuwezesha kuwasiliana, kujifunza, kupanga na kutatua matatizo. Haleluya. Na tafsiri nyingine hapa au mapana ya tafsiri inaonyesha ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu. Akili ni ufahamu uliopo katika ubongo wa binadamu unaoweza hata kutofautisha jambo kwa wema na ubaya wake. Narudia tena. Ni ufahamu uliomo katika ubongo wa binadamu unaoweza hata kutofautisha jambo kwa wema na ubaya wake, na hatimaye kumuongoza katika kufanya maamuzi. Akili inaamua. Haleluya. Haleluya. Ni ufahamu uliopo katika ubongo wa binadamu unaoweza hata kutofautisha jambo kwa wema na ubaya wake na hatimaye kumuongoza katika kufanya maamuzi. Hiyo ndo akili. Akili ya binadamu kwa Kiingereza inaitwa mind. Mind. Akili ya binadamu. Haleluya. Yesu asifiwe. Sasa baada ya kujaribu kuweka utangulizi huo, nianze kwa kusema tumejifunza kuna akili aina kuu mbili. Kuna akili aina kuu ngapi? Mbili. Akili namba moja ni akili ya kichwani. Mtoto anayefanya vizuri shuleni tunasema ana akili. Yesu asifiwe. Hii ni akili ya kichwani. Wanasoma, mwingine anaelewa kabla mwalimu hajaendelea kusema, kwa sababu akili ya kichwani inafanya vizuri. Lakini namba mbili ni akili ya moyoni. Akili au tunasema za moyoni. Na akili za moyoni ni nini? Akili, tafsiri ya akili ya moyoni au za moyoni inafanana na tafsiri ya akili ya kichwani, isipokuwa katika utendaji kuna tofauti. Ila zote kwa namna fulani, kwa maelezo yake, kwa ufafanuzi wake inafanana, ila kwa utendaji zinatofautiana. Haleluya. Akili ya moyoni inafahamu zaidi mambo ya rohoni. Akili ya moyoni inafahamu zaidi mambo ya moyoni.
Mambo ya rohoni. Kama vile akili ya kichwani inavyofahamu sana mambo ya kawaida ya duniani. Kwa hiyo kuna watu ambao kwa akili za kichwani wako sawa, ila kwa akili za moyoni ni wajinga. Mjinga ni mtu asiyeelewa. Haleluya, haleluya. Sasa kama una ufahamu mpana wa mambo ya rohoni, basi wewe una akili ya moyoni. Na kama una ufahamu mkubwa wa mambo ya dunia, basi wewe una akili ya kichwani. Hello. Haleluya. Haleluya. Okay. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20. Naomba nisome maandiko mawili ili nisikuache mbali wewe ambaye unasikia leo somo hili. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20, nayo inasema hivi. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 20 anasema, nasi twajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa akili kwamba tumjue yeye aliye wa kweli, nasi tumo ndani yake yeye aliye wa kweli, yaani ndani ya mwana wake Yesu Kristo. Huyu ndiye Mungu wa kweli na uzima wa milele. Kwa hiyo kumbe hata kumjua Mungu unahitaji akili. Hebu ngoja niseme hivi. Swala la kujua linakuja baada ya kufundishwa. Huyu mwanafunzi anajua kwa sababu alifundishwa. Paulo anasema nimefundishwa kuwa kupungukiwa, kuwa na njaa na kushibishwa. Katika mambo yote nimefundishwa. Haleluya. Na yaweza mambo yote. Lakini ukisoma pia anasema akakutweza, ile Kumbukumbu la Torati 8:3, akakutweza akakuacha uone njaa. Kumbe alikuwa anakufundisha ili upate kujua ya kwamba mwanadamu haishi kwa mkate peke yake, bali kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa chake. Ziko pia kwa Bwana, ni Bwana amepanga. Kuna wakati wa kupanda na wakati wa kuvuna, kuna wakati wa kufurahi na wakati wa huzuni. Kila siku au kila nyakati zimepangwa, lakini Mungu anakupitisha darasani. Haleluya, haleluya, haleluya. Na ili umfahamu Mungu vizuri, lazima uwe kwenye darasa hili la kiroho. Linahitaji akili za moyoni. Yaani huwezi kufaulu kama una akili za moyoni. Huu ndio ukweli. Akili za kichwani hutapita. Hebu ngoja nikwambie kitu. Ngoja niseme kitu. Yamkini unapita kwa majaribu, itakusaidia hii. Ayubu alipata jaribu ambalo hakuna mtu mwingine aliwahi kupata. Tunaelewana? Kwenye Biblia haionyeshi mtu aliyewahi kupita jaribu la Ayubu. Ni la kwake peke yake na ni la namna yake. Angepewa mtu mwingine lingemuua. Yaani angekufa kiroho na kimwili kabisa. Sasa sikia, ni kwa namna gani Ayubu atashinda hili jaribu? Kwa sababu akiangalia hana hata kwa mtu anaweza sema ninajifunza kwa Musa alipita hivi, ninajifunza kwa Joshua alipita hivi. Haoni mtu mwingine ambaye anaweza akasema kuna mtu alipitia. Angeliweza tu kumkufuru Mungu kama watu walivyomwambia, kwa sababu ya hali ile, kwamba wewe unamcha Mungu. Biblia inasema ni mwelekevu wa moyo, ni mcha Mungu, lakini katika hali hii ndio ambaye mali yake yote imeharibiwa. Na analetewa habari mbaya kila siku. Akikaa kidogo anaambiwa kuna watu waliangukia watoto wako na watoto wako wote wamekufa. Akafika mahali akajiona amebaki mwenyewe, watoto huna, mali huna, una faida gani ya kuishi? Afu watu wanamwambia mkufuru Mungu, na hata mke mwenyewe alikuwa ameshamchoka mume wake.
Hapa hakuna ushauri wa mtu unaofanya kazi hapa. Hakuna ushauri wa rafiki. Amebaki peke yake. Kilichomsaidia Ayubu, akili ya moyoni. Hello? Akili ya moyoni ndio ilimsaidia kwamba akajua, okay, huyu Mungu ndiye aliyenipa mali na anaweza kuchukua. Sikia hata majibu yake, nilitoka kwa mama yangu ni uchi na vivyo hivyo nitaondoka sina kitu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana. Hawasemi wale tu wa kawaida, wanasema wenye akili ya moyoni. Wenye akili ya moyoni ukimkuta kwenye majaribu, anasema bado ninajua Mungu anaweza. Pamoja na haya ninayopitia, Mungu wangu hajawahi kushindwa. Mungu wangu amesema hata niacha wala kunipungukia. Ndio majibu au maneno ya mwenye akili ya moyoni. Haleluya. Kutoka 35 mstari wa 35 anasema, angalia kwanza mstari wa 34, naanza nije wa 35. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na kabila ya Dani. Amewajaza watu hao, sema amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi ya aina. Sasa hawa watu ili wamtumikie Mungu, akili za moyoni. Ili ushinde majaribu unahitaji akili za moyoni. Ili uwe umtumikie Mungu katika njia impasayo inayokustahili ambayo Mungu ameipanga, akili za moyoni. Hello. Haleluya. Maana yake ni hii, akili ya moyoni nakwambia hapa funga, hapa nenda mlimani, hapa toa sadaka, hapa fanya hivi. Akili ya moyoni itakuongoza mpaka ushinde. Sema amina kubwa. Sema tena amina kubwa. Haleluya. Akili ya kichwani ni ile mtu anazaliwa nayo. Kuna watu wanazaliwa hawana akili kabisa. Taira wanazaliwa, zezeta wanazaliwa. Wapo waliozaliwa tunaita walemavu wa akili pia. Sasa hapa akili ya kichwani mtu anazaliwa nayo. Yaani mtoto anasema huyu mtoto ana akili huyu. Yaani kuna vitu anafanya unasema huyu mtoto ni akili aliyozaliwa nayo, inaitwa akili ya wapi? Ya kichwani. Akili ya moyoni mtu anajazwa kama vile unavyojazwa Roho Mtakatifu. Kwa unaweza ukawa huna, lakini Mungu akakujaza akili ya moyoni. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kwa upande mwingine akili za moyoni zinatafsiriwa kwa mapana kama ifuatavyo. Naomba uandike hivi sasa. Akili za moyoni zinatafsiriwa kwa mapana kama ifuatavyo. Nimesema nimeweka A, B, C, D na E. Namba moja, tafsiri ya kwanza, akili ya moyoni tukasema ni ufunuo wa kimungu. Maana kusema, naomba niweke msisitizo hapa, ni ufunuo wa kimungu. Kwamba hivi vitu kwa kawaida huvielewi, lakini Mungu anatufunulia. Biblia inasema mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia hayakuingia kwenye akili zetu au moyo wa mwanadamu. Mambo haya Mungu aliwafunulia wale wampendao. Maana yake hawa wampendao amewapa akili wakaelewa haya mambo. Haleluya. Haleluya. Lakini bii yake maarifa ya kimungu ambayo tunaita knowledge, ile ufunuo tunaita revelation. Lakini hii maarifa ya kimungu ni knowledge. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo ukiangalia tu unagundua kwamba kuna vitu ambavyo tunahitaji kuvijua ambavyo watu hawajui. Na nimewahi kufundisha kwamba akawaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto wachanga. Wao wana akili za kichwani, akawaficha mambo ya rohoni, lakini wale watoto wachanga wamepewa akili za moyoni, wao wakajua. Haleluya. Haleluya. Lakini si yake hekima ya Mungu, wisdom.
Hekima ya Mungu. Kwa hiyo akili ya moyoni inaitwa pia hekima ya Mungu. Tutaiangalia hapo mbele. Lakini D inaitwa wazo la Mungu, God's opinions, au mawazo ya Mungu. Haleluya. D, wazo la Mungu au mawazo ya Mungu. Alafu tunasema E, macho ya Mungu. Kwa hiyo akili, si kama nisemeje. Sikiliza, ukienda popote ambapo Mungu anafundisha na macho yanahusika. Maana yake macho ya Mungu ni yako kwenye akili ya moyoni. Narudia tena. Ukiangalia kwenye kitabu cha Zaburi ya 32 mstari wa 8. Zaburi 32 mstari wa 8. Sasa mimi nikiwa naongea andika. Tusije tukaachana njiani kidogo, haya ni mafundisho ya chuo haya. Haleluya. Haleluya. Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nitaisoma. Zaburi 32 mstari wa 8. Nayo maandiko yanasema hivi. Naamini kila mtu ameona hapo. Anasema nitakufundisha, sema nitakufundisha. Haleluya. Naomba yule wa rekodi ni anisaidie. Shapita pita hapo. Haleluya. Yesu asifiwe. Anasema nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea. Nitakushauri jicho langu likikutazama. Unaona jicho linahusika, eh? Jicho langu likikutazama. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiona kwenye kufundishwa jicho lipo, haya ni macho ya moyoni. Nisikie, andika. Mungu hutumia akili za moyoni kwa mtu kumfundisha na kumwongoza huyu mtu. Narudia tena. Mungu hutumia akili za moyoni kwa mtu kumfundisha na kumwongoza huyu mtu. Kwa tafsiri nyingine, ukitaka access na Mungu ni lazima uwe na akili za moyoni ili atumie hizo akili kukupeleka pale anapotaka. Haleluya. Sikia vizuri. Tukijifunza hapo mbele tutaona hawa watu waliojazwa, maana yake walikuwa ignorant kwenye mambo ya moyoni. Hakusema walikuwa wajinga kwenye mambo ya kichwani, ila mambo ya moyoni. Na Mungu anataka hawa watu wamtumikie, anataka hawa watu wamjengee nyumba, wafanye utumishi wake. Nini anachofanya? Maandiko yanasema akawajaza hao watu akili za moyoni. Akili za moyoni zikawaambia, hapa mfanye kitambaa cha zambarau, hapa taraza, au akiwa hivi. Na wale watu wakafanya ile kazi kwa ufanisi, Mungu akiwafundisha kupitia akili za moyoni. Sema, Bwana nijaze akili za moyoni. Haleluya. Haleluya. Wakati uliopita nikasema, Biblia inasema hivi, enendeni kwa hekima, inahusisha akili, sawa? Mbele yao wasiomjua Mungu. Alafu anasema wala msiwe wajinga. Mjinga ni asiye na akili, haongei akili ya kichwani, ya moyoni, bali muhakiki ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu na ya kupendeza. Akili za Mungu moyoni mwako zinakuonyesha ni yapi mapenzi ya Mungu na ni yapi sio mapenzi ya Mungu. Ni kipi nikifanye, nifanyeje? Haleluya. Yaani Mungu anakufundisha moyoni. Okay, ngoja nije kwa hivi unisikie. Sikiliza. Kila aliyeokoka, kama utaandika itakusaidia.
Kila aliyeokoka, ufalme umehama kutoka mbinguni ukagawanyika kuja ndani yake. Iko sawa? Kila aliyeokoka, ufalme umegawanyika kutoka juu mbinguni ukaja ndani yake. Maana yake tukiutafuta ufalme wa Mungu hapa duniani tunaukuta kwenye moyo wako, lakini tukiutafuta sehemu ya pili tutaukuta mbinguni. Maana yake wewe umekonektiwa na mbinguni kupitia ufalme ulio ndani yako. Na unisikie vizuri, si kila aliyeokoka, niseme gumu kidogo, Mungu anakaa ndani yake. Nimeanza kwa kusema kila aliyeokoka ufalme umehamia ndani yake, lakini nirudi pia, sio kila mtu aliyeokoka Mungu anakaa wapi? Ndani yake. Huu ufalme kuna principle, kuna kanuni. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Okay, tuje kidogo kwenye Yohana 14:23, anasema mtu akilishika neno langu, mimi na Baba, mtu akinipenda atalishika neno langu, mimi na Baba tutakuja na kufanya makao ndani yake. Ndani, maana yake ufalme unatoka juu unakuja unahamia hapa. Cha kwanza, pamoja na kwamba umeokoka haitoshi, lazima uonyeshe kumpenda. Kwa hiyo kama humpendi, utajifariji Mungu yuko ndani yako, utajifariji ufalme uko ndani yako, kumbe haupo. Alafu ukimpenda, si tu kumpenda, lazima ulishike neno lake. Haleluya. Haleluya. Okay, Luka 17:20. Luka 17:20 na ule mstari wa 21. Luka 17:20 na 21. Na mahali tunaelekea, alafu tafanya maombi mazuri sana, lakini unahitaji uzame mahali fulani. Nataka ubadilike na kile Mungu anaachilia kwetu. Haleluya. Anasema Luka 17:20, alipoulizwa na Mafarisayo, ufalme wa Mungu utakuja lini? Aliwajibu akawaambia, ufalme wa Mungu hauji kwa kuchunguzwa, chunguza. Anasema kuuchunguza, wala hawatasema tazama upo huku au kule, kwa maana tazama ufalme wa Mungu umo ndani yenu. Haleluya. Sema ufalme wa Mungu unakaa ndani yangu kwa kanuni mbili na kwa kanuni tatu. Kanuni ya kwanza, kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kanuni ya pili, kumpenda Mungu. Kanuni ya tatu, kulishika neno, kulihifadhi ndani. Haya mambo matatu. Sasa ukisema nimeokoka huko kanisani, lakini huna upendo kwa Mungu, bado ufalme wa Mungu haupo. Na kama huna upendo, hujalishika neno, hujaliweka ndani yako, huna upendo. Okay, sikia. Yesu haji kumchukua kila aliyeokoka. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kama unajiandaa kwenye unyakuo, Yesu hatakuja kumchukua kila aliyeokoka au kila anayesali kanisa la Kipentekoste. Yesu haji kumchukua, ila atakuja kuwachukua wale waliomwamini, wakampenda, wakalishika neno, wakaishi maisha matakatifu, hao watanyakuliwa. Okay, sikia. Ukisoma kwenye kitabu cha Ufunuo ile sura ya pili, Ufunuo wa Yohana sura ya pili, Yesu anaongea anasema, kumbuka upendo na yajua matendo yako. Anasema hivi, najua subira, najua uvumilivu wako, najua umewafuata, umesikiza hotuba, lakini hukuchukuliana nao. Umeyakataa hayo mafundisho ya Balaamu, umeyakataa, umevumilia katika imani, umelitunza jina langu, wala hukulikana neno langu.
Lakini nina neno juu yako. Sikia, ulikuwa umeokoka sasa unaendelea, lakini nina neno juu yako. Neno na kitu nachokiona kwako umekipoteza. Kumbuka ni wapi ulikoanguka. Kumbuka upendo wako wa kwanza. Ulianguka ulipoondoka ule upendo. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda ulikuwa unapenda neno langu. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda ulikuwa unanitolea zaka, unanitolea dhabihu. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda uliniimbia, ulienda kunitumikia, ulienda kuhubiri habari zangu. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda hukutenda dhambi. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda hukuwa msengenyaji. Mwanzoni ulipokuwa unanipenda ulikuwa unaniogopa, hunifanyii mabaya, hutamani mabaya, hufanyi mambo mabaya. Lakini tangu umeanguka, ninaona hauko tena na mimi. Kumbuka hapo ulipoanguka urudi. Maana yake rudi kwenye pendo. Sasa hebu niambie, ili kanisa kama Yesu angerudi kabla hajaja kuleta maonyo, lingechukuliwa kwenda mbinguni? Ili kanisa naloambiwa habari hii kwamba umeanguka, je, Yesu angekuja kunyakua lingenyakuliwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mnaweza mkawa mnaimba pambio kanisani, Baba pokea sifa, lakini kweli mbingu tutaisahau. Kwa sababu hatumpendi. Watu wao niheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami. Kwa hiyo lazima tumpende.